Karibu mpenzi mtazamaji wa Sanga Media, ni siku tena ya Jumapili mchana wa leo, na tunapokutana tena katika kipindi chetu cha imani, na tukikumbuka katika mada ya wiki iliyopita tulizungumzia kuhusu swala la imani, tulishirikishana, tulipita katika ile Mathayo sura 21 mstari wa 21 na 22, lakini tulienda kuangalia Luka sura 17 na ule mstari wa 5 na wa 6. Tuliona namna gani Bwana Yesu anavyotufundisha kuwa na imani katika maisha, na ili tuweze katika hiyo imani, basi Mungu yeye ndiye anayeweza kutufanyia mambo makubwa katika maisha yetu, na Mungu hawezi kufanya nje ya imani. Basi kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wiki nzima ambapo Mungu ametulinda hata leo tena tumeweza kukutana siku ya leo. Lakini pia nazidi kusisitiza tunapoendelea kuangalia vipindi vyetu, msisahau kusubscribe, lakini pia kucomment na kulike. Basi awali ya yote, hebu tuanze kwanza kwa kukabidhi kipindi chetu mbele za Mungu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mungu wangu na Baba yangu, ninakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo tena Jumapili mchana huu tunapokutana tena watoto wako katika mahali hapa na katika kituo hiki cha Sanga Media, tunakuja kushirikishana neno lako, maana sisi sio wataalamu sana wa kuyajua maandiko, bali ni wewe Mungu unayeyajua, nawe ndio uliotupa sisi kwa ajili ya kutuongoza katika maisha yetu, na ili hata katika haya maneno tunayoenda kushirikishana, wewe mwenyewe ukashibishe mioyo yetu. Na mimi mtumishi wako ni kama chombo ninaenda kutumika mahali hapa kuwashirikisha watoto wako. Naomba Bwana Mungu ukaseme wewe mwenyewe, Roho Mtakatifu akinena ndani yangu, na mimi ni mtumishi tu, ni chombo tu kisichofaa. Naomba Mungu, neno lako linapoenda kwa watoto wako, basi wakalipokee, wakashibishwe na wakaweze kuongoza nalo neno likapate kuwatia nguvu na kuweza kuongoza katika maisha yao. Naomba hayo na kushukuru kwa Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi kama nilivyokushaanza hapo mwanzo kukumbushia somo letu la wiki iliyopita linalohusu imani. Leo nimekuja tena kadiri Mungu alivyoweza kuniongoza na neno dogo tu, lakini neno hili la leo linasema kwamba tumuite Mungu katika mateso. Tumuite Mungu katika mateso ambayo tunapitia nayo kila siku au shida ambazo tunakutana nazo katika maisha yetu, tumuite Mungu. Basi mpenzi mtazamaji, neno letu litatoka katika Zaburi sura ya 50 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Tunaona katika huu mstari wa 15 jinsi gani Mungu anapotualika tumuite katika siku ya mateso, tumuite katika tabu zetu, tumuite katika shida zetu, tumuite katika mahangaiko yetu. Mungu hawezi kufanya jambo lolote katika maisha yetu endapo kama tutakuwa hatujamuita. Mungu yupo, anajua shida zetu, anajua shida yako, anajua haja yako, lakini Mungu anataka, anasubiri wewe umuite. Kama wiki iliyopita, somo hili la leo ni kama linataka kuendana na somo la wiki iliyopita la imani. Na leo kama umeshaweza kujenga imani katika maisha yako, umeshajenga imani katika moyo wako kumtegemea Mungu na kuamini kwamba Mungu ninapomuomba anafanya, basi Mungu huyo katika kutufundisha kuhusu hiyo imani, kuhusu kuishi kwenye hiyo imani. Sasa Mungu katika hiyo imani anataka sisi tumuite katika shida na mateso ambayo tunayapitia, na Mungu anasubiri. Si kwamba Mungu haoni mateso yetu. Mungu anaona shida zako, anaona changamoto yako. Wewe baba, wewe mama, kaka, dada, mdogo wangu, kaka yangu, Mungu anaona shida na mateso ambayo tunapitia. Anajua unahangaika leo, labda mtoto wako umekwama mpaka sasa hivi kumpeleka mtoto wako labda kwa ajili ya ada, umeshindwa kumpeleka mtoto, anatakiwa kwenda chuo, saizi angekuwa ametakiwa kuwa chuo, lakini mpaka sasa hivi bado umepita katika mazingira magumu, umekwama. Mungu anasubiri umuite. Aidha umelala pale kitandani, unaugua, ndugu yako anaumwa, Mungu anasema yeye anataka umuite, japo anaona, lakini anasubiri kwamba unapomuita yeye Mungu ndipo anapoenda kufanya kitu. Unapomuita Mungu anaangalia imani iliyojengeka ndani mwako, kama tulivyofundishana au kama neno la Mungu lilivyotufundisha wiki iliyopita. Mungu anaangalia imani ambayo imejengeka ndani yako, anasikia sauti yako, anaangalia ili aweze kukusaidia katika hiyo changamoto na katika hayo mateso ambayo unapitia. Lakini anazidi kutusisitiza katika Yeremia sura ya 29, Yeremia 29 mstari ule wa 12. Anasema, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Amina. Tunaona neno la Mungu anasema, nanyi mtaniita, mtakwenda kuniomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu anachosubiri tumuite, kwamba tutamuita, lakini katika kumuita tutakwenda kumuomba. Nafikiri hapo vipo vitu viwili, lakini vyote vikiambatana katika neno moja. Tunamuita Mungu. Katika kumuita Mungu, Mungu anasikia sauti yetu tunapomuita, anaona yale ambayo tunayopitia. Kwa hiyo tunavyomuita Mungu anasikia, anavyoitika Mungu anasubiri sasa kuona tunamwambia neno gani ambalo sisi tunataka kumwambia, na ndipo hapa anakuambia mtaniita, anaambia nanyi mtaniita, nanyi mtakwenda kuniomba, nami nitawasikiliza. Kwa hiyo kumbe tutakapomuita Mungu, swala la kumuita ni swala moja, lakini swala la pili, unavyotakiwa ushamuita Bwana, nenda ukamuombe. Haleluya! Unavyoenda kumuomba, yeye anaahidi kwamba atakwenda kutusikiliza katika zile haja ambazo tunampelekea, yale maombi, shida zetu mbalimbali tunavyompelekea, tunavyoomba, Mungu mimi sina hiki, Mungu mimi sielewi maisha yangu, Mungu anasema atasikiliza. Kwa hiyo tunapoenda kumuita Mungu, kwanza wiki iliyopita Mungu katufundisha kuishi katika imani na kumtegemea Mungu kwa imani, lakini leo anatufundisha tuende tukamuite, lakini tukishamuita tumuombe. Tukishamuomba Mungu yeye anasema anasikiliza zile shida zetu na matatizo yetu ambayo tumekumbana nayo au changamoto ambazo zinasumbua katika maisha yetu. Mpendwa msikilizaji wa Sanga Media, ninachopenda kukusisitizia mchana wa leo, Jumapili hii ya leo, tuzidi kujitahidi kujishikamanisha na Mungu katika shida zetu. Usiwe na shida ukajitahidi kutumia akili zako, nguvu zako, ukatembea mwenyewe. Ndugu yangu, utaumia, kwa sababu anasema huwezi wewe kujisaidia kwa jambo lolote. Hatuwezi sisi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo ukitumia nguvu zako, ukitumia akili zako, utashindwa, na unapofikia kushindwa, inafikia wakati unafikia kukata tamaa, na unapofikia kukata tamaa, yapo madhara mengi sana ambayo unaweza ukakutana nayo. Kuna wengine tunakuta wanajiua, lakini kujiua wanajiua kwa sababu gani? Kwa sababu changamoto walizokuwa nazo walijitahidi kutembea nazo wao wenyewe kwa akili zao, kwa mawazo yao, kwa nguvu zao, kwamba akitegemea anaweza kuzitatua. Lakini kumbe mwanadamu huna uwezo wa kufanya chochote pasipo Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana, kwamba pasipo Mungu binadamu wewe huwezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo kama utamweka Mungu, utamshirikisha shida zako na ukamkabidhi mizigo yako, changamoto zako ukamkabidhi yeye, Mungu ndio anapoenda kufanya. Lakini ukitumia nguvu zako na akili zako, mpendwa mtazamaji, hakika tutaenda kuangamia, tutaenda kupotea. Na shetani siku zote anajaribu kuona, kwa sababu shida mara nyingi shetani anaziachilia. Na anaziachilia kwa sababu gani? Anajua imani yetu iliyo ndani, kwa sababu Mungu tayari ameshajenga imani yetu ndani. Yeye anajitahidi kuingiza changamoto ili kuivunja ile imani ambayo tayari Mungu amekwisha kuijenga ndani ya mioyo yetu. Sasa na wewe ukisharuhusu Zile changamoto zivunje ile imani yako ambayo imekwisha kujengeka, basi tunapokwenda mwisho wa siku tunaenda kuangamia. Kwa hiyo jitahidi sana katika changamoto zako. Inapofikia wakati unakuta kabisa huwezi kwa chochote, jitahidi kukabidhi zile changamoto zako, mwachie Mungu, mwambie Mungu, mimi nimefika wakati tena siwezi, naomba hili jambo wewe mwenyewe utashughulika nalo. Na ukishalikabidhi liachie, fanya kama vile tena wewe huna habari nalo. Yaani usiliwaze tena lile jambo, usilifikirie tena lile jambo. Tazama, Mungu anasema yeye anaanzia pale tunapoishia. Uwezo wetu, akili zetu, fahamu zetu zinapofikia jambo mwisho wetu tumefika kuwaza. Mungu pale anapoenda kuanza, Mungu anaanza pale ambapo sisi tumeishia. Tunapoishia sisi, Mungu ndo anapoanza kulipeleka lile jambo mbele. Kwa hiyo usije ukavunjwa moyo, usije ukavunjika moyo kwa sababu unaomba, unaomba haupati majibu. Mungu bado yupo anasikiliza, na Mungu yuko tayari kukusaidia. Ni wewe tu bado kuendelea kusimama katika imani, ukitegemea kabisa kwamba Mungu wakati wake utakapofika, yeye atakwenda kulitatua lile jambo. Kwa maana Mungu yeye anasema yeye kwake hakuna jambo lisilowezekana. Yeremia ile sura ya 32 mstari wa 27 anasema, kwa maana mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo lolote gumu mimi nisiloliweza? Kwa maana Mungu hakuna jambo ambalo anashindwa. Mungu anaweza kutufanyia yote. Mungu yeye yupo tayari, hashindwi na kitu chochote. Kwa hiyo ukisha kabidhi jambo lako kumkabidhi Mungu, wewe amini tu, kuwa na amani, tulia, tegemea kwamba Mungu yeye anaenda kufanya. Amina. Mungu anafanya. Ndugu yangu, Mungu anafanya, na watu wengi wamekwenda kupata miujiza, wameenda kupata matendo makubwa ya Mungu. Kwa sababu gani? Walisubiri. Walisubiri katika imani baada ya kuomba. Kikubwa tu kwenye maombi tunatakiwa kupaswa kuzingatia kwamba hatuna ukamilifu sisi, hatuwezi kulingana na Mungu. Mkamilifu ni Mungu peke yake. Kwa hiyo katika maombi tujitahidi tu kwamba wakati mwingine tunashindwa kupokea maombi kwa sababu labda tunashindwa namna ya kuomba. Wakati mwingine tunaenda tunakurupuka tu kuomba, lakini hatujitakasi kujiweka tayari, kujiweka chini ya Mungu, kujinyenyekesha kwamba mimi ni mkosefu, kwa sababu sisi hatujaumbwa tukawa wakamilifu. Tuna mapungufu, tuna makosa mengi tunayoyafanya. Kwa hiyo kikubwa, jitahidi sana kabla ya maombi yako, hata kama unaenda kufunga tatu kavu, fanya toba. Unafunga masaa 24, fanya anza kwanza kwa toba kabla hujapeleka ombi lako kumwambia Mungu. Siku ya kwanza ile iachilie kwa ajili ya toba, alafu baada ya hapo peleka maombi yako, na ukishapeleka ombi lako kwa Mungu malizia na kushukuru Mungu. Hakika tutamuona katika hatua hizo, tutamuona Mungu akitutendea matendo makuu sana ambayo hata sisi wenyewe hatukutegemea. Ukiangalia hata ule mstari Yeremia sura ya 33 ule mstari wa 3 anasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Yapo mambo mengi makubwa, yapo mambo mengi magumu tunayokumbana nayo na hatujui hatima yetu, lakini Mungu anasema atatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Ndugu yangu mpendwa, siku ya leo Mungu amenisukuma tu kukupa huu ujumbe mfupi, nami naomba nisikuchoshe sana, labda nikaongea sana. Nataka niruhusu hili neno liendelee kufanya kazi ndani mwako, haya maneno ambayo nimeyakupa mchana huu wa leo, ili Mungu kupitia haya maneno aweze kukusaidia kuona ni namna gani unavyoweza kuishi kadri ya yeye anavyotegemea. Sisi ni watoto wa Mungu, Mungu anatusubiri. Sisi hatuwezi kumuomba Baba akatunyima kile tunachomuomba. Haiwezekani mimi leo nasoma nipo shule au mtoto wangu yupo shule akija kuniomba baba nahitajika daftari, nikamwambia mimi sina. Lazima nitajitahidi kadri nitakavyoweza, nitampa. Basi Mungu wetu ni mwaminifu sana, na Mungu wetu anaweza kutenda zaidi ya yale tunayoomba. Amina. Basi kikubwa ni kushukuru mchana wa leo. Nataka nikutakie mchana mwema, lakini nazidi kusisitiza usisahau kusubscribe. Unapo subscribe basi vipindi vyetu mara nyingi utaviona, hata haya mahubiri ambayo mimi natoa nitakuwa nafundisha karibu kila Jumapili, japo wakati mwingine wanaweza wakaja watumishi wengine, lakini utazidi kuendelea kuyapata mafundisho yetu na vipindi mbalimbali kupitia Sanga Media. Nikushukuru, mwanzoni pale sikujitambulisha, mimi naitwa mtumishi Yohana Zakaria Nyambuya, nikutakie mchana mwema. Kwanza tumshukuru Mungu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, nakushukuru, asante kwa ajili ya mchana wa leo.
Nakushukuru kwa ajili ya maneno yako haya ambayo Mungu tumeenda kushirikishana na watoto wako. Tunazidi kuomba neema na baraka yako izidi kukaa nasi, Roho Mtakatifu azidi kutawala ndani mwetu, na maneno haya ambayo tunajifunza yaweze kututia nguvu, kutuimarisha, ili yakaweze kutufusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu muomba na kushukuru, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Barikiwe sana.